Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama ilivyo ada huwa tunakuletea mahojiano ya wadau wa mpira, wapenzi wa mpira, wachezaji pamoja na watu mbalimbali kuhusiana na soka. Na leo tupo na moja kati ya rais ama tupo na moja kati ya viongozi wa klabu ya Mlandege. Tupo na rais wa klabu ya Mlandege, nimpe nafasi kwanza ajitambulishe yeye kama yeye, jina lake.
Naitwa Mbaraka Himidi, ni mwenyekiti wa timu ya Mlandege FC ya Zanzibar. Nipo kama mwenyekiti na nipo na mahojiano na Nyanga TV.
Asante sana. Kwanza tuanze kwenye hili swala ama sakata la ligi. Ligi Zanzibar tayari imesharuhusiwa na tumeona ratiba tayari imeshatoka kuanza kwa ligi. Lakini tunaona baadhi ya vilabu havijarudi uwanjani, kikiwemo kimojawapo klabu ya Mlandege. Kwa nini mpaka hivi sasa kilabu hakijarudi uwanjani kuonekana kuwa kinafanya mazoezi na tayari ligi imesharuhusiwa na ratiba pia ishatoka ya mechi?
Kiukweli kama Mlandege hatujarudi uwanjani kutokana kuna sababu nyingi za msingi kwa kipindi hichi ambacho tumeingia, ambacho hatukiti cha mapumziko, lakini ni maafa ambayo yametokezea kwa ajili ya corona. Kwa hivyo kwa mujibu wa kwamba maafa yalipotokezea na timu zimeanguka kiuchumi kiukweli. Kwa hivyo tulitegemea katika ligi yetu, kwa sababu haina mdhamini, tungeweza kupata sponsor ambaye ni serikali ikaweza kutupush hapa tulipo ili tusonge mbele kwa ajili ya mahitaji ambayo tunategemea. Lakini mpaka hivi leo naona bado ni bila bila na hakuna msaada wowote, na mambo ni mengi kwa kweli ambayo yanahitajika katika timu.
Sawa, kutokuwepo kwa sponsor ama mdhamini, lakini serikali tayari ya Mapinduzi Zanzibar ilishatoa kiasi kadhaa cha fedha iende kwenye michezo, na tunachokiona mpaka hivi sasa hatuwezi kujua kwamba fedha tayari zimeshagawiwa kwa vilabu au la. Wewe kama wewe unalizungumziaje swala hili ambapo tayari serikali fedha imeshatoa na nyinyi bado hamjarudi uwanjani? Unahisi kama hakutakuwa kuna sintofahamu hapo?
Unajua hakuna sintofahamu. Kwa mujibu wa maelezo tumeambiwa tu kwamba zimetoka milioni 21 ambazo tunategemea kwa zimefika kwa ZFA. Lakini milioni 21 kwa mujibu wa kuianza tena ligi, maana hii nusu ya kuianza upya ni ngumu, kwa sababu kila kilabu nafikiri kuna kilabu 16, uwape kila kilabu milioni moja moja, ina maana imebakisha milioni 4. Milioni 4 watapewa marefari. Hivi milioni 1 ndo naanzisha mashindano kweli, yanatosheleza kweli? Huo uwanja tu wa timu ya Mlandege ambao unahitajika kufyekwa ndo harama yake. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanahitajika. Mzazi sasa hivi unapomleta mazoezini, ina maana mnunulie vifaa vipya, vikiwa viatu, stocking pamoja na vifaa vya mazoezi, gharama zake na michezo yenyewe gharama zake. Nani hizi zote atazihendo? Kwa hivyo tulitegemea ili kwa sisi vilabu vya uraiani tungepata support iliyokuwa kubwa, kwa sababu vilabu vya jeshi ama vilabu vya kiaskari vyote vinajitegemea na tunavichangia sisi, mmoja hapo mimi, kwa sababu kodi yangu ndo wanapata wao kuendesha. Lakini vilabu kama vya kwetu sisi uraiani, sisi hakuna sehemu ambayo tunapata, na hili ndo tatizo ambalo limetukumba, ndio maana tumeganda. Ukisahau vilabu vingi vya uraiani hakuna kiloanza mazoezi. Nafikiria Boys haijaanza, Malindi haijaanza, na sisi Mlandege haijaanza, sijui na wenzetu chuoni, lakini iko hivyo.
Sawa, tuje kwenye sakata la Fini. Tumeona usajili wa Fini umekuwa ni wa gharama zaidi ama usajili wake umekuwa ni mkubwa. Na tukija tukazungumzia kwenye swala zima la kusimama kwa ligi, ligi mnataka kidogo mupatiwe chochote ili mwanze kurudi uwanjani. Hauhisi kwamba hapa hizi fedha ambazo ama hichi kiasi kilichopatikana ndicho kupitia usajili wa Fini ndicho kitakachowasaidia nyinyi kidogo kurudi katika angalau kidogo katika hali?
Fini Mlandege haikumuuza Fini. Mlandege ilimjengea maslahi ya Fini. Umenifahamu? Wamepata Mlandege kama ruzuku ya fedha kwa ajili ya Fini, sio kwa sababu ya kuendeshea. Na pesa ile sio pesa ya kuendesha timu, ile haingiliani kabisa. Fini kama mwenyewe tulitizama maslahi ya kwake kama Fini, na kama amefika vizuri, na tulimwachia Fini endelee na maslahi ya kwake. Mlandege ilipata ni ruzuku tu ya Fini. Sasa tukisema kwamba serikali au kuweko kuna mtu ambaye anaiboost ama anaipush hii ligi, maana yake kwamba sisi ligi tunacheza without sponsor.
Na tunacheza katika mazingira magumu, na sekta ya michezo kwa nchi ni sekta kubwa. Mimi na wazazi karibia 30, ambao wazazi 30 mimi nawaharamia kuwalipa mshahara hata ukiwa mdogo, lakini nawalipa. Tayari nishaandaa sekta ya ajira. Sasa kwa nini sekta yangu imeshuka ya kuwapa watu ajira imeshuka? Kwa nini tusisaidiwe ili tukawawezesha? Kwa sababu vijana wengi wanateketea mitaani, lakini kuwa control za 30 ukawaweza kuwalipa, ina maana ushaokoa wimbi la kwamba kuna watu ambao wamekosa kazi. Robo ya wimbi ushaliokoa. Lakini sasa hivi uchumi umeshuka kupitia corona. Je, tunaanzaje hapa? Ilikuwa mimi kwa muono wa kwangu, serikali watuite, tujadiliane nao, tujue wanatusaidiaje, hususan narejea tena vilabu vya uraiani, kwa sababu ndo vilabu choka ambao pesa yake inapatikana mitaani humo kwa kuchanga changa. Sasa kila mtu sasa hivi analia mambo magumu. Kwa hivyo ilikuwa tunapaswa kusaidiwa na serikali yetu.
Sawa, ratiba ya mechi tayari imeshatoka. Labda kuna lolote ambalo unataka kuwaambia mashabiki ama wadau wa soka hususan kwenye klabu yenu hii ya Mlandege?
Sisi ratiba tumeiona kwa mtoleo wake na tumeitwa tukachukue na tumechukua, lakini kilivyo hata ukitupa ratiba sawa na kutuambia tukapigane vita bila silaha. Kama hatujawezeshwa tunakwenda kupiganaje? Nikwambie swala hili linalokumba serikali hivi sasa hivi, tukisema sisi kiwanja hatuna cha mazoezi mpaka kifike, tupeni kiwanja cha mawe tufanye mazoezi, watatuambia tukodi. Sasa wanatusaidia kweli? Hatusaidiki. Kwa hivyo ratiba ametoa, lakini hatuna nyenzo. Nyenzo ndo zimetukwamisha kuwaambia wachezaji wetu warudi mazoezini. Wachezaji wanahitaji posho kila siku ya mazoezi, kila siku karibia 3,000, 2,000, 5,000 ya mazoezi. Wachezaji ni mambo mengi sana ambayo tukiinclude hapa tukiorozesha atakuwa mengi, lakini hayo yote wanahitaji wachezaji. Sio kama maskani, kama tutaambia tu leo tukachezeni kule, kila mtu aje na baskeli yake tutacheza. Wachezaji wanahitaji kukaa kambini, wachezaji wanahitaji kula, wachezaji wanahitaji huduma. Sisi tuna wachezaji ambao wanatoka bara ambao tumewakodia manyumba, wanahitaji posho, allowance na vitu vinginevyo. Hivi vyote haviwezi kwenda kama hatukupata msaada. Na sisi kwa kushiriki, wakitulazimisha tutakwenda kama maskani tu, lakini hatuwezi kushiriki. Tuseme kiukweli, hatuwezi kushiriki kama hatukupata msaada. Na nahisi serikali yetu sikivu, na mimi najua Mheshimiwa Rais kama atafatwa kweli kweli, ataambua kuna vilabu 4, 5, 6 vimekwama, atavisapoti. Hajawa mchoyo jambo hili. Lakini je, watu wanafika? Kama hawafiki, watuite vilabu watuunganishe na Mheshimiwa Rais tukazungumze naye nini matatizo yetu na changamoto zetu. Linawezekana, hakuna isiwezekana. Dunia nzima kuna vilabu vingi sana, vilabu vingi vimepata support vyama kupitia serikali. Bara wenzetu hapa wamepata, sisi tunashindwaje? Kiwango chetu kilichotolewa kidogo hakikizi mahitaji. Kuna timu za Pemba ambazo zinataka kuletwa hapa leo hii, zikiletwa gharama ile ndo tumeambiwa zitafanyiwa wao, sisi tubaki yatima? Haiwezekani kabisa. Lazima tufikie sehemu tumechoka kuvumiliana, tunavumiliana sana kwa sasa hivi. Ifike time tunaambiwa anzeni mtapewa, anzeni mtapewa. Hata ile ligi yenyewe ilipoanza tulianza hivyo hivyo. Tuliambiwa inatolewa ratiba ya mechi 3, baada ya mechi 3 mdhamini atajitokeza, mtapata, pelekeni namba za account. Mambo ndio yanakuwa yale yale, bado hatujaona kitu cha kutufanya sisi kutuendesha katika ligi yetu hii ili kuimalizia hapa palipobakia.
Sawa, ikiwa sasa nyinyi kama Mlandege, msimamo wenu ukoje kwenye hili?
Ningependa kwanza kidogo ndugu mwandishi kukuelekeza, si Mlandege ni mtu wa tatu katika ratiba nzima ambayo tunaongozwa na KMKM karibia kwa pointi 3, wakifuatiwa JKU, tukifuatiwa na sisi hapa. Aimu yetu na nia yetu ilikuwa ni ubingwa, lakini kupigana na mtu ambaye kawezeshwa na silaha zake kamili, sie mikono mitupu ni ngumu. Kwa hivyo hata hiyo nia na dhamira ya ubingwa kwetu sisi tumeiondoa. Ikiwa tutalazimishwa tutakwenda tu kushiriki, hatutokwenda kupambana.
Kwa hivyo udhati na hadhi ya ligi itakuwa imeondoka. Tutachukuana, kila mtu tukutane kule kule Maisa, nani Mau, tutacheza hiyo ligi itakwisha. Tutakuwa hatushuki hatupandi, basi minalfaizina. Tutaziacha timu za vikosi, wao ndio wanahitaji ubingwa na walioandaliwa waendelee. Sisi hatuna uwezo huo.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, ligi inatakiwa kurudi katika hali ya ushindani. Nini kifanyike? Leo tulikuwa ndani ya mtaa wa Mlandege na tulipata kuzungumza mawili matatu kwenye sakata hili la ligi na rais wa klabu hii ya Mlandege. Ulikuwa nami Hafidha Tali, Sport Lady wa Nyanga Sports TV.